Mzigo unaanzia katika hii hoteli ambayo ipo hapa Lagos, na hapa tunamwona mwanadada ambaye anaitwa Dora. Bidada anaingia kwenye swimming pool kwa ajili ya kuogelea, lakini bidada hajui kuogelea, hivyo anataka kushow off tu, na mambo yakamwenda ndivyo sivyo, hivyo akaanza kunywa vikombe. Kuna wamba wawili wanaingia ndani ya swimming pool kwa ajili ya kumsaidia, mmoja wao anaitwa Ramsey. Wamba anamtoa nje na hapa wanampatia huduma ya kwanza. Dora akamwacha kofi Ramsey, kisha akainuka na kumuuliza ni kwa nini anamshika kifua. Mwana ambaye alikuwa na Ramsey akamwambia Dora alitakiwa shukuru kwa kumsaidia na sio kulalamika namna hii. Kisha mwamba baada ya kusema haya, yeye akasepa zake na kumwacha Ramsey. Dora akainuka na kuanza kumzingua Ramsey. Ramsey akamwambia Dora hana shukrani hata kidogo, wamekuwa maisha yake, ila yeye hata kusema asante ameshindwa. Hapo wajomba anagombana na Ramsey akaondoka. Ramsey akarudi nyumbani kwao, na hapa mjomba anasema yule binti ni mzuri, ana sauti nzuri, ila tabia yake ni mbaya. Mjomba anaongea peke yake, mama yake na yeye anashuka. Mama huyu anamuuliza Ramsey mbona amewahi kurudi? Ramsey akasema kuna mtu ambaye amemharibia siku yake na ndio maana amewahi kurudi nyumbani. Mama huyu akamwelewa mwanae na hapa anamtuliza. Ramsey akamuuliza mama yake mbona amechelewa kwenda mazoezini? Mama huyu anasema ndio anaenda. Hapa akagana na mwanae, kisha yeye akasepa zake. Okay, sawa. Baadaye usiku Dora anaonekana anaongea na mama mmoja hivi. Mama huyu anampa pole Dora kwani amekuta amemtafuta sana. Mama huyu anasema simu yake iliharibika na sasa ndio ametoka kuchukua kwa fundi. Dora akamwelewa huyu mama. Mama huyu akamuuliza Dora yuko wapi sasa hivi? Dora akasema amefikia hotelini. Mama huyu akamwelewa na akamwambia atamtumia address ya sehemu ambayo yeye anaishi ili kesho asubuhi aende. Dora akakubali. Kisha wamba wakaagana na Dora akakata simu. Na kesho yake mapema kabisa Dora anaonekana tayari ameshafika sehemu ambayo aliambiwa. Mlinzi amempokea na ameenda kumuita bosi wake. Dora akamshukuru mlinzi. Ramsey na yeye ndo anakuja hapa. Wamba akashangaa sana kuonana hapa. Dora akamuuliza Ramsey kama yeye ni mtoto wa Madam Matilda. Ramsey akasema ndiyo. Kisha akamuuliza Dora anataka nini hapa. Dora akasema Madam Matilda alimwambiaje hapa? Ramsey akasema alipewa hiyo taarifa. Dora akataka kujitambulisha ila Ramsey akamkataa. Mama akamwambia analijua jina lake, hivyo asijisumbue kujitambulisha. Dora akakaa huku akiwa amechoka kinoma. Bidada anamuuliza Ramsey akiweka wapi handbag yake. Ramsey akamwelekeza Dora sehemu ambayo chumba chake kipo. Dora akamwelewa. Bidada anaulizia chakula kwani ana njaa sana. Ramsey akamwonyesha tena Dora jiko lilipo, hivyo ende na akajipikie. Dora akainuka na kwenda jikoni kwa ajili ya kujipikia. Ramsey yeye ametulia, mwamba anaangalia TV. Na baada ya muda kidogo tu kupita, Dora anarudi na chakula. Bidada anamshukuru Ramsey. Ramsey akamwambia hiki ni chakula chake, hivyo na yeye anatakiwa ajipikie. Wamba anabishana, Dora akasema anakirudisha. Bidada akainuka na hapa akawa anakipelekea hiki chakula. Mama yake na Ramsey anaingia hapa. Mama huyu anasalimiana na Dora, kisha akamtambulisha Ramsey kwa Dora. Mjomba yeye amekula buyu tu. Mama huyu anashangaa mwanaye ana shida gani, ila hapa akampuza na kumkaribisha Dora ndani. Ramsey yeye hataki kabisa mazoea na Dora. Baada ya muda wa kula, Madam Matilda anaelezea Dora na Ramsey namna yeye na mamake na Dora walivyokuwa marafiki tangia zamani na namna walivyokuwa wanasaidiana kwenye shida na raha mpaka wakamaliza masomo na mamake na Dora akaenda kuishi Ulaya. Madam Matilda anasema kuna kipindi alipitia hali ngumu sana kiuchumi na mamake na Dora ndiye alimsaidia kumlipia Ramsey ada mpaka akamaliza chuo kwa miaka 4. Ramsey aliposikia hivi, mwamba akashangaa sana, kwani mama yake hakuwahi kumwambia hili. Pia katika haya mazungumzo tunagundua kwa wazazi wa Dora tayari walishafariki, hivyo Dora ni yatima na Dora anamchukulia mama yake na Ramsey kama mama yake, hivyo anamheshimu sana, kwani ndio mtu pekee ambaye anaye. Bidada hana ndugu wengine. Baada ya kumaliza kupata chakula, Dora akaenda chumbani kwa Ramsey na hapa bidada anamwomba Ramsey amsaidie katika kufanya biashara yake ya decoration za ndani. Bidada anamwambia Ramsey anataka wawe marafiki, hivyo atafanya kitu chochote ambacho yeye anakitaka ili tu wawe marafiki. Ramsey akamwambia Dora anataka waende date na hapo ndipo atamsamehea. Dora akashangaa sana, ila bidada akakubali. Kisha wamba akagana na Dora akaondoka. Ramsey yeye alikuwa na kaza tu, ila mjomba anamkubali bidada. Siku iliyofuatia Dora anaonekana anapata breakfast. Ramsey ameshajiandaa ili aende kazini. Mwamba anaongea vizuri leo na Dora, kisha mjomba akaanza safari yake ya kuelekea kazini. Dora anamchora tu. Dora na yeye ni kama ameshamkubali Ramsey. Baadaye mchana Dora anaonekana ameshajiandaa. Bidada anataka aende kwa mteja wake ambaye anataka amfanyie decoration ya nyumba yake. Hapa anaongea na Ramsey kwa kupitia kwenye simu. Wajomba wanazidi kuwa marafiki na hapa wanapiga story mbili tatu, kisha wakaagana. Dora akatoka. Ramsey yeye yupo kwenye gari, mjomba anamwaza tu Dora. Okay, sawa. Baadaye Ramsey aliporudi nyumbani akamkuta Dora. Dora anamuuliza Ramsey siku yake imeendaje? Ramsey akasema siku yake ilikuwa fresh tu. Mjomba na yeye akamuuliza Dora siku yake ilikuwaje? Dora akaanza kulalamika kwa siku yake ya leo ni mbaya sana, kwani mteja hajapenda design ambayo alimuonyesha. Dora anasema hajui afanye nini. Ramsey akamtuliza na akamwahidi atamsaidia kudesign upya hiyo design, na weekend hii wataenda pamoja kumwona huyo mteja. Dora akafurahia sana, pia bidada akamshukuru mwamba. Wajomba wanaonekana wapo deep in love, ila wanazuga tu. Ramsey anamkumbusha Dora kwa leo wanaenda date, hivyo jiandae. Dora akakubali na Ramsey akaingia ndani. Baadaye jioni Ramsey anaonekana ameshajiandaa. Mama yake anamuuliza anaelekea wapi, kwa maana amependeza sana. Ramsey akasema anaenda kwenye date na Dora. Madam Matilda akashangaa sana. Ramsey akamtoa shaka mama yake, kwa hii ni date ya kawaida tu, sio wapenzi, hivyo aondoe shaka, yeye na Dora ni marafiki tu. Madam Matilda akamwelewa mwanaye. Kisha baada hapa Ramsey akamchukua Dora na kuondoka naye. Wajomba akaenda ufukweni kula upepo huku anapiga story, na mwishowe Ramsey akarusha kamba, Dora akamkubalia, kwani yeye alikuwa anamkubali mwamba. Hivyo kuanzia hapa Dora na Ramsey ni wapenzi, ila Madam Matilda hajui kitu chochote. Wamba akarudi nyumbani na kila mmoja yupo chumbani kwake. Wajomba wanafuraha kinyama kama unavyoelewa penzi jipya lilivyo. Hata wewe ulivyompata huyo wa kwako ulipitia hiki hiki ambacho Wamba anakipitia, ila sijui mlishiaje. Siku iliyofuatia Ramsey akaenda chumbani kwa Madam Matilda huku akaona design ambayo amedesign kwa ajili ya Dora. Hapa mwamba anamwonyesha mama yake ila tu maoni. Madam Matilda akasema nzuri, ila anamwambia mwanae ikazi hajifanya siku nyingi, hata kampuni yao iliwaomba au designie, ila mjomba akakataa. Hivyo Madam Matilda anamuuliza Ramsey, Dora amempatia nini? Ramsey anasema anamsaidia tu Dora. Madam Matilda akamuuliza Ramsey kama yeye na Dora kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa maana siku hizi wamekuwa karibu sana, tofauti na mwanzoni. Ramsey akaona sio kesi, na mjomba akamwambia kweli wote mama yake kwa yeye na Dora ni wapenzi. Madam Matilda akashangaa sana, kwani ni mapema mno, juzi tu wamekutana. Ramsey baada ya kusema haya, yeye akakimbia, kwa hataki kabisa kutoa maelezo mengi zaidi. Madam Matilda yeye haamini kabisa kitu ambacho amekisikia hapa. Ramsey akashuka chini na hapa anacheza na Dora. Wajomba hawajali kitu chochote. Ramsey anamwambia Dora ameshamaliza kila kitu mama yao. Dora akamwelewa, kisha akamwambia akamwita mama yake kwani chakula kipo tayari. Ramsey akakubali. Mwamba akamkumbatia Dora alafu akaenda kumwita mama yake. Na baada ya muda wajomba wanapiga chakula. Ramsey na Dora wanakonyezana. Madam Matilda anawatazama tu. Mama huyu akamwambia Dora amefanikiwa kupata nyumba, kwani alimuomba amtafutie, hivyo anamwambia muda wote akitaka kwenda basi anaruhusiwa. Dora akasema ameahirisha kuhama, ataendelea kuishi hapa. Madam Matilda akamruhusu. Ramsey na Dora wao wanatazamana tu majicho fulani hivi. Madam Matilda na yeye anawazingatia kisiri sana. Siku nyingine tena Ramsey akamchukua Dora na kwenda kumfundisha kuogelea. Wajomba bondi yao inazidi kuwa kubwa na sasa wana furaha sana. Pia Wamba wanaangalia movie pamoja huku akiwa anapiga story, na hapo anapanga kufunga ndoa. Ile swala Ramsey akaenda kumwambia Madam Matilda. Mama yake na Ramsey akalikata hili swala kwani ni mapema sana. Mama huyu anamwambia Ramsey wafahamiane vizuri kwanza na Dora, ndio swala la kuoana lije, sio kuoana kwa hisia tu. Ramsey akamwambia mama yake yeye anampenda Dora na haijalishi lolote, yeye atamuoa tu Dora. Madam Matilda anamtazama tu. Ramsey akaondoka zake. Madam Matilda anajiuliza kama mwanaye ameanza kuchanganyikiwa, kwa maana hii sio kawaida, mjomba yupo deep in love. Na baadaye Ramsey alipoenda kazini, Madam Matilda akamwita Dora na kumuuliza kuhusu hili swala ambalo ameambiwa na Ramsey. Dora akathibitisha kwa hizo taarifa ni za kweli. Madam Matilda akamwambia Dora hamfahamu vizuri mtoto wake, ni kwa nini wasichukue muda wa kufahamiana kwanza. Dora akasema yeye anampenda Ramsey na yupo tayari kuolewa naye, hivyo anamwomba Madam Matilda asiwazuie. Madam Matilda akakosa kabisa majibu ya kumpatia Dora. Mama huyu akala buyu, kwani wajomba wameshikilia msimamo wao. Siku nyingine Dora na Ramsey wanaonekana wanaangalia movie huku akiwa na furaha sana. Wajomba wanacheka tu, Madam Matilda anawatazama tu. Mama huyu anasema asipokuwa makini Wamba atapeana ujauzito ndani ya nyumba yake. Ramsey na Dora wao wanacheka tu, hawajui kabisa kama mama yao anawatazama. Na mama huyu baada ya kuona uhusiano wa mtoto wake pamoja na Dora unazidi kuwa mkubwa, siku iliyofuatia akawaita na kuuliza tena kama wapo serious kwa wanataka kufunga ndoa, kwani ndoa ni kitu cha serious na sio cha kukurupuka. Hivyo mama huyu anataka kujua kama Wamba wapo serious. Ramsey na Dora wakasema wao wapo serious na wanataka baraka za mama yao. Madam Matilda akaona sio kesi, akawapatia baraka zake. Ramsey na Dora wakafurahia sana, kwani siku sio nyingi wanaenda kufunga ndoa, na hata sikupita siku nyingi wala nini, wazee wa mila kaja hapa na kuwafungisha ndoa Dora na Ramsey, ndoa ya kimila. Ile jambo Madam Matilda akalifurahia sana, kwani final ameshawapatia watoto wake kitu ambacho wao walikuwa wanakitaka. Pia kama mzazi anafurahia mtoto wake kufunga ndoa. Ramsey na Dora baada ya kufunga ndoa wakaenda kuishi kwenye nyumba nyingine ambayo Madam Matilda aliwanunulia. Asubuhi ilipofika, Ramsey akaenda toilet, mjomba akakuta mzigo ambao Dora ameushusha. Mjomba akapiga kelele nyingi sana, kisha akaja hapa na kumwamsha Dora. Mwamba anamwambia Dora aende akaflash mzigo wake. Dora anasema amechoka na hata anamwomba Ramsey amsaidie kusafisha. Ramsey akasema hawezi kusafisha ule mzigo, hivyo anamsihi Dora amke hapo na aende akasafishe. Yeye aenda kuandaa breakfast na akirudi akute hali ipo shwari. Kisha baada ya kusema haya, mjomba akainuka na kuelekea jikoni. Dora yeye bado amelala. Ramsey akaenda jikoni na kuandaa breakfast, na baada ya muda kidogo tu kupita, mjomba anarudi na chai, ila bado anasikia ile harufu. Mjomba anamwamsha Dora. Hapa Wamba akaanza kubishana, na baada ya kumaliza kubishana, Dora akainuka na kwenda kusafisha toilet. Ramsey analalamika tu. Mjomba anajiuliza huyu ni binti wa namna gani ambaye anashusha mzigo bila kuflashi. Siku hii baada ya Ramsey anaonekana ndio anarudi nyumbani. Dora anamuuliza Ramsey ametokea wapi. Ramsey amesema baada ya kutoka kazini alipitia baa kupata vyombo na marafiki zake na ndio maana amechelewa kurudi. Dora akamuuliza Ramsey ni kwa nini akumpatia taarifa. Wamba akaanza kubishana tena. Dora anasema amechoka na anataka taraka yake. Ramsey akashangaa sana. Mwamba akamuuliza Dora kama alikuwa tayari ni ndoa. Dora na yeye akamuuliza Ramsey kama na yeye alikuwa tayari. Kisha bidada akainuka na kumwambia Ramsey chakula kipo tayari, hivyo akale. Ramsey akasema ameshakula. Dora akaanza kulalamika tena kwani Mwamba amekula nje ya nyumba. Na baada ya kulalamika, Dora akaelekea chumbani. Ramsey yeye amekaa hapa. Mjomba anatafakari juu ya hili swala na Mwamba akaona kabisa kuwa amekosea, hivyo akaenda chumbani. Hapa anaomba msamaha. Dora akamwelewa na wajomba wakapatana, kisha wakapeana show. Na asubuhi ilipofika, wajomba wanaonekana wanapiga story. Dora anamwambia Ramsey amepata sehemu kwa ajili ya kwenda kwenye honeymoon. Ramsey akamwambia Dora walichofanya booking kwenye ile hoteli nyingine ambayo Dora alisema, hivyo hawawezi kucancel kwani tayari washalipia. Dora akamlazimisha sana Ramsey waende kwenye hiyo hoteli nyingine. Ramsey akaona sio kesi, ampatie mke wake kitu ambacho yeye anakitaka. Mjomba akapiga simu kwenye hiyo hoteli, ila huko akaambiwa kwa hoteli imejaa, hivyo kwa sasa hawezi kupata nafasi. Ramsey akauelewa, kisha Mwamba akakata simu na kumweleza hili Dora. Dora akahuzunika sana. Ramsey akamwambia hata ile hoteli ya kwanza ni nzuri tu, hivyo ende huko. Dora akasema hataki kwenda kule, watasubiria mpaka wapate chumba. Ramsey akasema hapana, kwani kesho ndilo waende huko, na yeye hataki kabisa kuharibu ratiba yake. Dora yeye hataki hiyo hoteli. Ramsey akakasirika. Mjomba akamwambia Dora option ni mbili tu, aidha kesho ende hotelini au hili swala la honeymoon wali cancel. Dora aliposikia hivi, bidada akazidi kumaindi. Hapa akasema Ramsey asipoenda yeye ataenda peke yake. Ramsey yeye anamshangaa tu Dora, kwani bidada anapenda fujo kinyama. Na siku iliyofuatia Ramsey anaonekana ameshajiandaa tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kanisani. Mjomba anamsubiria Dora, ila bidada ashuki. Mwamba akamfuata huko huko chumbani na huku anamkuta Dora akiwa bado anajiandaa. Mwamba akaanza kubishana. Ramsey anasema hataki kabisa kuchelewa kanisani, hivyo anamsihi Dora afanye haraka ili aondoke. Kisha baada ya kusema haya, mjomba akarudi tena kule sitting room na kuendelea kumsubiria Dora. Mwamba akakaa sana mpaka Dora akashuka, na wajomba akiwa anatoka, Dora akasema amesahau power benki yake, hivyo anaifuata. Ramsey akamwambia Dora hapo anaelekea kanisani na muda mrefu atarudi, hivyo atachaji simu yake wakirudi. Dora akamwelewa Ramsey. Wamba wakaanza kubishana tena, yaani muda wote wao wanabishana tu. Kisha Dora akarudi juu, Ramsey yeye akaondoka, na bidada baada ya kuchukua power benki akakuta Ramsey ameshamwacha. Dora akamind kinyama. Hapa anampiga simu Ramsey, ila Ramsey hakoti. Dora akasema Ramsey akirudi hapa moto utawaka sio wa kitoto. Bidada amemind kinyama. Baadaye Ramsey aliporudi nyumbani, Dora akamwambia amefanikiwa kufanya booking kwenye ile hoteli ambayo yeye anaitaka. Ramsey akasema ana kazi. Dora analalamika kuwa anataka kwenda honeymoon, ila Ramsey amekula buyu tu. Asubuhi ilipofika, Ramsey na Dora wanaonekana wanagombana, kwani Dora amechukua funguo wa gari hata akimwamba kazini. Ramsey akaona ile balaa limeshakuwa ni zito, hivyo akampiga simu mama yake na kumuomba aje hapa. Mama yake na Ramsey akakubali, na hata kupita muda mrefu wala nini, Madam Matilda akaja hapa. Mama huyu anamuuliza Ramsey ana shida gani, kwa maana anakula tungi asubuhi kiasi hiki. Ramsey akamwambia mama yake wakae hapa ili wazungumze. Madam Matilda akakubali, kisha akakaa. Ramsey akaanza kumweleza mama yake kuhusu mkasa mzima, kwa yeye na Dora wamegombana kisa honeymoon. Dora na yeye anakuja hapa, bidada na yeye akaanza kuelezea juu hili swala kwa upande wake. Madam Matilda anawatuliza, kisha akawapa counseling, alafu yeye akasepa zake. Wajomba wamelilia ndoa, hivyo inabidi waishi. Madam Matilda hataki kabisa usumbufu. Baadaye usiku, muda wa kulala, Ramsey na Dora wakaombana msamaha na ile swala likaisha. Ramsey akakubali kwenda kwenye hiyo honeymoon. Dora akafurahia sana, na kweli kabisa siku iliyofuatia wajomba kaenda honeymoon. Hapo wanaenjoy, ugomvi wao umeshaisha. Na baada ya Wamba kutoka honeymoon, Ramsey akamwambia Dora kwa rafiki yake wa kike ambaye anaitwa Mary amepigwa na mume wake, hivyo amekimbia nyumbani na ameomba ajeishi hapa katika chumba chao cha nje mpaka pale atakapopata nyumba. Dora akalikata hili swala. Wajomba akaanza kubishana tena. Ramsey anamwambia Dora Mary atakuwa anakaa nje, hata chakula chake atakuwa anapika huko huko, hivyo atakuwa waonani. Mwamba anamtoa mashaka Dora, ila Dora hataki kuelewa. Bidada anasema hamtaki Mary hapa. Wajomba akabishana sana na kufikia mwafaka, na siku iliyofuatia Mary anaonekana ameshafika hapa na mizigo yake. Dora akamkataa. Muda huu huu Ramsey anakuja hapa ili akamwonyesha Mary chumba chake. Dora akawaka kinyama. Ramsey anamtuliza, ila Dora hataki kuelewa. Mary akaona atazua ugomvi, hivyo akasema anaondoka. Ramsey akamwelewa, ila mjomba amemind kinyama. Mary akaondoka na ugomvi ukawaka. Wajomba akaanza kubishana tena. Ramsey akamwambia Dora amemchoka, hivyo aende ndani akapake vitu vyake na ondoke hapa. Dora akasema ondoke hapa, kwani hii nyumba ni yao wote. Madam Matilda aliwapatia. Wamba akagombana sana na mwishowe Dora akaenda nyumbani kwa Madam Matilda. Madam Matilda anamshangaa Dora, kwani bidada amekuja hapa na Begi yake. Dora anasema amechoka ndoa, kwa single hakui mtu, hivyo anataka kuwa single. Bidada akaingia ndani. Madam Matilda yeye anashangaa tu, kwani hii nyumba yake ni ya wote, bwana harusi na bibi harusi, hivyo akigombana yeyote atakuja hapa. Siku hii baadaye Madam Matilda akaita Ramsey na Dora. Wajomba hapa wanagombana, kila mmoja anasema anataka taraka. Madam Matilda akamwambia wao wenyewe walilia hii ndoa, hivyo asimpigie kelele. Wajomba waelewi, wao wanabishana tu. Madam Matilda anashangaa. Ramsey akainuka na kuondoka zake. Mjomba akarudi nyumbani kwake na hapa anaonekana ana mawazo mengi kinyama. Dora na yeye yupo nyumbani kwa Madam Matilda na yeye analia. Wajomba wanapendana, ni vile tu hawaelewani. Asubuhi ilipofika, Ramsey anaonekana anaongea na mama yake. Mjomba anasema apewe muda kwa sasa, kwani yupo sawa. Madam Matilda akamwambia mwanaye atakuwa sawa. Pia akamwambia Dora na yeye hayupo sawa, kwani tangu jana amejifungia chumbani. Ramsey hataki kabisa kusikia habari za Dora. Mjomba akakata simu na kuendelea kulala. Baadaye Dora anaonekana amejiandaa na hapa kuna sehemu ambayo anaelekea. Ramsey na yeye anaingia hapa. Mwamba anamuuliza Dora anaelekea wapi. Dora akamjibu vibaya. Bidada anafoka tu. Kisha baada ya hapa yeye akasepa zake. Ramsey anamtazama tu. Madam Matilda na yeye anatoka na kuongea na mwanaye, ila Ramsey hayupo sawa. Mwamba anatafakari Dora anaelekea wapi. Mjomba ana wivu kinyama. Dora alipotoka hapa, bidada akaenda kutulia ufukweni. Hapa kuna mwamba anamfuata na kumwongelesha. Ramsey na yeye kumbe alikuwa anamfuatilia Dora. Mjomba akaliona hili, hivyo akaenda pale na kuharibu kila kitu. Mwamba anasema yeye ni mume wa Dora, hivyo anamwambia huyu mwamba aondoke. Mjomba akasipa zake na Ramsey akakaa. Hapa wamba wanafokeana. Dora anasema ana uhakika kabisa kwa Ramsey amekuja hapa kwa ajili ya kukutana na binti mwingine, hivyo anamwambia atamfuatilia na atajua kila kitu. Wamba kabishana sana na Ramsey akaondoka zake. Ramsey alipotoka hapa, mjomba akaenda kula vyombo na mwamba akavichapa vya kutosha. Dora anamtazama tu, bidada na yeye anamfuatilia Ramsey. Sasa asubuhi ilipofika, Ramsey anamshwa na Madam Matilda. Ramsey akaamka na mwamba anashangaa amefikaje hapa. Matilda akamwambia Ramsey, Dora ndiye amemleta hapa, kwani mwamba alikomelewa sana. Madam Matilda anamwambia mwanaye anajua kabisa kwa Dora anampenda sana na pia anatambua kwa Ramsey anampenda sana Dora, hivyo wakae chini na wamalize matatizo yao. Ramsey yeye anamsikiliza tu mama yake, mjomba haongei kitu chochote. Siku nyingine tena Dora anamkuta Ramsey akaongea na simu tena, mwamba anacheka kabisa. Bidada anajiuliza mwamba anaongea na mwanamke gani, mbona ana furaha kiasi hiki? Hapa Dora akapata wazo la kumtega Ramsey, hivyo akajifanya kama anafuta meza. Bidada anampiga mitego mwamba, Ramsey na yeye anamchora. Dora akajitutumua vya kutosha, ila Ramsey akainuka na kusepa zake. Siku hii hii Ramsey akarudi kulala nyumbani kwake, na baadaye usiku Dora anakuja hapa. Bidada amekuja kupiga msako, kwani anahisi Ramsey atakuipa na mwanamke mwingine. Bidada akapiga msako wa kutosha ndani ya nyumba, ila hakuna mtu yoyote. Na hapa kwenye kubishana, kwa bahati mbaya Ramsey akamsukuma Dora na Dora akadondoka. Bidada akalia kinyama, kisha akainuka na kusepa zake. Ramsey yeye anajutia kwa kitu ambacho amekifanya hapa. Na kesho yake mapema kabisa Ramsey akaenda nyumbani kwao. Mjomba anaongea na mama yake. Mama huyu anamuuliza mwanaye anataka nini. Ramsey akasema kwa sasa hajui kabisa kitu ambacho yeye anakitaka, hivyo anahitaji muda zaidi wa kufikiria. Mama huyu akamwelewa mwanaye, na baadaye Madam Matilda akakaa na Dora na kumpatia ushauri. Dora anamsikiliza tu Madam Matilda. Mama huyu anamwambia kitu ambacho kinawafanya wanagombana ni ubinafsi na sio kitu kingine. Dora anamsikiliza tu Madam Matilda, na baadaye Dora anaonekana yupo kwenye page ya Instagram ya Ramsey. Bidada anawajibu wanawake wote ambao wanamsifia Ramsey. Hapa anajitambulisha kwa yeye ni mke wa Ramsey. Ramsey yeye ametulia ufukweni, na hapa anaziona hizi comment. Mjomba ana smile tu, kwani Dora ni kama amechanganyikiwa. Hapa Dora anapokea simu na ni mtu wa delivery, na anasema ametumwa na Ramsey alete mzigo. Dora akashangaa, kisha bidada akaenda kupokea, na bidada alipofunga huu mzigo akafurahia sana na akaona kabisa kwa Ramsey anampenda. Ramsey yeye yupo ufukweni, mjomba anakula upepo tu. Baadaye mamake na Ramsey anaongea na Dora. Hapa anamshauri Dora kufuata moyo wake, kwani anafahamu kabisa kwa bidada anampenda Ramsey. Dora akamwelewa Madam Matilda, na kesho yake usiku Ramsey alipotoka kazini akamkuta Dora. Hapo wajomba kuombana msamaha kwa yale yote ambayo yalitokea, na wakakubaliana wataishi kwa upendo na kila mmoja atamheshimu mwenzake. Wamba sasa wana furaha, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu naposika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow, na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.